We all know maneno yanaumba, si ndio?
Mm.
Tunavyoongea eventually tunakuwa kama tunavyosema. Ukisema mimi taira taira taira, eventually utakuwa taira.
Mm.
Hata kwa muonekano tu watu wataanza kusema, ah, huyu anakaa chizi.
Mm.
Mm.
Lakini ukisema mimi ni mbarikiwa, mimi ni mzuri, mimi nina vitu vyema, mimi nina akili, mimi nitatoboa, nitakuwa mwema, nitakuwa na kitu kizuri. Nilikuwa namwambia mtu mmoja leo kwamba moja ya vitu ambavyo vimemfanya Lionel Messi kuchukua kombe la dunia ni kitu ambacho amekitafuta kwa muda mrefu sana kwenye maisha yake.
Mhm.
Na ukimwangalia Messi, one of the tattoos alizonazo, ana tattoo ya kombe la dunia kwenye mguu wake. If you didn't know.
Mm.
One of the tattoos ni ya World Cup imechorwa. So ni vitu ambavyo mtu ana meditate mpaka anakuwa hivi.
Pastor, umemzungumzia Lionel Messi hapa, nimepata yani za ndani kwamba ulishawahi kutabiri Messi atachukua kombe.
Mm. Mm.
Yeah.
Aha, ilikuwaje?
Yeah. Ukiniuliza actually ningekuwa ni matakwa yangu,
Mm.
Eh.
I would love France to take the cup.
Okay.
Kweli? Kwa hiyo ulikuwa team France.
Because they are young. I love France. Lakini sasa mimi I'm always team God.
Ah.
So I will be where God is.
Yeah.
Kwa Mungu akisema Messi anachukua kombe.
Mm.
Kombe.
Na sikusema kwa sababu nilikuwa naangalia. Mimi nilisema siku walipofungwa na Saudi Arabia.
Mm.
Mhm.
Mm.
Mm.
Wakati watu wote wanasema kwamba this time
Yes,
Argentina hawana
hawaendi kwa kombe.
mm.
Mimi nikasema Argentina ndo anachukua kombe.
shughuli eh.
Na ni kwa sababu Mungu aliniambia. Sasa utasema hivi,
Mm.
Ah.
Mungu anakuambia hata mpira. Watu bilioni 3 duniani wanashabikia mpira. Hata kama wewe unajifanya hutaki mpira, dunia nzima wanashabikia mpira.
Mm.
Dunia inautaka.
So at least to tell people kwamba Mungu anajua hata vitu vidogo vidogo vya kawaida.
Mm.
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 Okay, kama hawezi kutuambia kuhusu mpira, unaniambiaje ataniambia kuhusu maharage ya nyumbani kwangu?
Mm.
Mm.
No, ni vitu ambavyo unaweza kuvipuuza kwa sababu mambo ya mpira Mungu hawezi kuzungumzia. Kama Mungu hawezi kuzungumzia mambo ya mpira, hawezi kuzungumzia ada ya mtoto wako.
Yeah.
You can't say God. Mungu anajali vitu vidogo vidogo unavyoona wewe vya kitoto. Mungu anajali.
Mhm.